Ya Kenya Cup ilizinduliwa hii leo na shirikisho la mchezo huu KVF katika uwanja wa michezo wa KCB jijini Nairobi. Michuano hii inatarajiwa kuanza mwezi Februari na ambapo itajumuisha vilabu 17 vya wanawake na wanaume. Mechi hizi zitafanyika ndani ya jumba la uga wa Kasarani na uwanja wa Nyayo jijini Nairobi kwa miezi 5. Katika kundi A, GSU itacheza dhidi ya KPA, Jeshi la Taifa, Benki ya Equity na APK. Kundi B inajumuisha Prisons, KDF, Trailblazers, Chema na Kapu KAPU. Kwenye kitengo cha kinadada, Prisons, KCB na Postbank zimo kundi A, huku KCB, Kenya Pipeline, Jeshi la Taifa na KDF zikipimana nguvu katika kundi B. Mashindano haya yatatumika kutayarisha Kenya kwa michuano ya vilabu vya bara Afrika.
Cup is not just another tournament. This is a dynamic platform where volleyball stars can showcase their exceptional talent, teams can mentor and nurture young players, and fans can experience 5 thrilling months of top-tier volleyball action. More importantly, this tournament serves as a critical preparation ground for the upcoming African Cup Championship in April, and of course the vision that the president has shared with us for 2028.
This Kenya Cup, simultaneously with the league, this is the place where we are kicking off officially our journey, our trip to Los Angeles 2028, the Los Angeles Olympic Games. We've been to the Olympics with our Malkia Strikers twice in a row. We are now hoping to bring on board not only the Malkia Strikers, but also to bring on board the Wafalme Stars.
Kwingineko ni kwamba mshambulizi machachari wa